Kuelekea siku ya masumbwi itakayopigwa jijini Mwanza katika viwanja vya Malaika. Hapa tumefika maeneo ya Mkuyuni katika eneo la kufanyia mazoezi ama gym, kuonana na wadau wa masumbwi ili kuelezea hisia zao kuelekea mchezo huo wa masumbwi utakaopigwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo Twaha Kiduku atakuwa anamwalika Welem na Karim Mandonga akiwa anamwalika Gorosa Moses katika siku hiyo ya tarehe 29. Tumefika mahali hapa ili kupata mahojiano mawili matatu na wadau wa masumbwi kuelekea siku hiyo ya ndondi.
Kwa jina naitwa Nuhu aka wanazoea kuniita Bigi. Kwa hili pambano la Twaha Kiduku na huyo Msauzi kwa hapa Mwanza, mimi naona itatupa sisi exposure watu wa Mwanza ambao wanacheza boxing, kwa sababu Mwanza tuko nyuma sana. Tuko nyuma kwa sababu support ambayo inatolewa na wadau na serikali ni ndogo, sio kubwa kivile. Kwa hiyo kwa hili pambano kuja hapa kwanza litatupa hamasa kama wadau wapenzi wa ngumi na wana Mwanza kwa ujumla. Pili, sisi kama wapenzi wa boxing kwa Tanzania, kwa mtu kama Twaha Kiduku na huyo Msauzi, mimi naona ile pambano kwa Twaha Kiduku litakuwa jepesi kwa sababu ya kitu kimoja. Yeye ana experience kubwa, ni tofauti na huyo South Africa. Kingine, asichukulie pambano kwamba ni pambano rahisi, kwa sababu yule akiangalia nani zake, rekodi zake ziko chini kuliko yeye. Akizembea anaweza akapigwa kwenye raundi ya kwanza ama ya pili. Cha msingi akaze, afanye mazoezi kwa wingi, afu asipuuze.
Ukipata nafasi ya kukutana na Twaha Kiduku kabla ya pambano, ungeweza kumwambia nini?
Kabla ya pambano nikikutana naye yani kauli ya kwanza ni kumwambia kuna Watanzania wengi nyuma wanakuangalia wewe kama moja ya mtu ambaye unatoa sapoti kubwa, ama moja ya mtu ambaye taifa kama taifa wanakutizama kwenye upande wa masumbwi, kwa sababu yeye amepiga hatua. Kwa hiyo anatakiwa hawa vijana walioko nyuma ambao wanacheza boxing wanapata hamasa ama wanapata kitu experience kupitia yeye. Kwa hiyo akikaza, ina maana hata sisi wadogo zake tulioko nyuma na pia tutajifunza kupitia yeye.
Imani yako kubwa kuelekea mchezo huo ambao utapigwa Julai 29, wewe kwa maoni yako au kwa mtazamo wako unaona kipi kinaenda kutokea?
Kwa mtazamo wangu ama kwa maoni yangu, mimi naona Twaha Kiduku anaenda kushinda. Cha msingi kama nilichokisema, asipuuze tu akaona ni mchezo wa rahisi ama game ni jepesi. Unaweza ukasema game nyepesi kabla ya mechi, afu na yeye yule anayekuja kupambana pia amejipanga, kwa sababu anaangalia rekodi zako, anaangalia wewe uko juu, yeye yuko chini. Kwa hiyo atakuja na vitu ambavyo kama vya kumlinda kwa kuangalia anakusomaje raundi ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo na yeye kabla ile raundi ya kwanza ya pili, na wakati mgeni anamsoma, kwa hiyo na yeye anatakiwa amsome kabla hajafika raundi nyingi, achukue ushindi.
Kama mkazi wa Mwanza na mdau wa masumbwi, pambano hili kuletwa ndani ya jiji la Mwanza, umejisikiaje?
Kwanza kwangu ni furaha, alafu pia kwa wakazi wa Mwanza pia ni furaha. Cha msingi ninachokisema kwa wakazi wa Mwanza, kwanza tujitokeze kwa wingi, alafu pili tujifunze kupitia hii changamoto, kwa sababu kama hili pambano limeletwa kwetu, ina maana kuna kitu wamekilenga kwetu juu yetu wana Mwanza. Inawezekana kuna maboxing wako wazuri humo ndani wanacheza, lakini ile support wanaenda kupiga boxing kama alivyosema Beberu, mtu anapiga boxing anaambulia maji. Kwa hiyo ili pambano linapokuja, wale wadhamini wanapokuja, ina maana wanakuja na wenyewe wanaangalia Mwanza kuna piga boxing. Kama tupo, ina maana kama wapo wanaweza kucheza boxing, support inakuwa ni kubwa, mtu anafika mbali, anakuja kuwa mkubwa zaidi ya Twaha Kiduku. Vikundi viko vingi vya kusupport kwa sababu yule ni Mtanzania, sisi tunawakilisha taifa. Hatuwakilishi Mwanza. Wana Mwanza wanapokuja kwenye ile pambano hawawakilishi Mwanza, wanawakilisha mikoa yote ya Tanzania. Sisi tunawakilisha taifa. Hata Twaha akipigana, apigani kwa ajili ya wana Mwanza, anapigana kuwakilisha taifa. Kwa hiyo sisi tunamsupport kama taifa, pia tunawaomba wana Mwanza watokeze kwa wingi, Malaika, tuje tumpe support ya kutosha.
Jina naitwa Benjamin aka Beberu. Ukisikia Beberu jeusi ndio mimi. Tunajivunia kwa kweli, tunajivunia kwa mara ya kwanza Twaha Kiduku kupambana Mwanza, na imani watu wengi sana watakwenda, kwa sababu Mwanza kunaga pambano kubwa lililofanyika kama hili.
Zaidi ya Miss Tanzania 2016, kwa sababu Twaha Kiduku ni mzoefu kuliko huyo Msauzi. Ukiangalia hata rekodi zao, Twaha Kiduku yuko juu, huyu yuko chini. Kwa hiyo na Twaha Kiduku atashinda kwa ajili ya, yani ana mbinu. Mbinu za ushindi anazo. Kitu boxer ni kujiamini kwanza. Ukiwa ulingoni kujiamini. Ukishatoa ile hofu kwamba unashinda na utashinda. Lakini ukiwa na hofu kidogo unapigwa.
Unawaambia nini wakazi wa Mwanza kuelekea pambano hili?
Wakazi wa Mwanza nawaambia kwamba yani siku ya Malaika, siku ya Twaha Kiduku, tujumuike wengi pale kwenda kuangalia lile tukio. Ni tukio la historia. Tukio la historia.
Mimi kama mimi ninavyojua, kadri nilivyofuatilia Twaha Kiduku ana mapambano mengi, japokuwa kati ya hayo mengi ameweza kupoteza baadhi ya mapambano, lakini bondia anaenda kukutana naye ni bondia ambaye ni mzuri. Katika mapambano yake yote sita, nimeweza kushuhudia yote kashinda. Kwa hiyo ni bondia ambaye kidogo ana challenge kubwa kwa Twaha Kiduku.
Sasa Twaha Kiduku anaenda kupambana na bondia ambaye hajapoteza pambano hata moja. Anaenda kumenyana naye hiyo tarehe 29. Je, unampa nafasi ipi Twaha Kiduku?
Twaha Kiduku kwa kweli yani ni namna ambavyo anatakiwa ajipange, ajipange kuhakikisha kwamba anashinda hili pambano kwa sababu ni gumu kwa kweli, siwezi kumpa ushindi moja kwa moja kama nilivyozoea. Kutoboa kupo, anaweza akatoboa, lakini mimi namshauri tu ajipange. Mimi shabiki wake, mlingoti chuma bendera chuma, lakini ajipange. Sisi kama wakazi wa Mwanza tumejifunza kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambao sasa hivi umekuwa trending sana. Kwa hiyo basi na sisi tunasema kwamba tutamleta bondia ambaye ni mkali zaidi, sio kwamba wanakuja mabondia toka mikoani kucheza hapa Mwanza tu. Na sisi Mwanza tutatoa mabondia ambao watacheza hapa, itakuwa ni shamsham.
Baadhi ya mikoa Twaha Kiduku ameshapita. Sasa ni zamu ya Mwanza. Pambano hili limeletwa Mwanza. Hapa Mwanza, nyinyi watu wa Mwanza mnajivuniaje na mnasemaje kuhusu kuelekea pambano hilo?
Kuhusiana na pambano hili ni kwamba tunapata burudani, tutapata burudani, lakini tutajifunza kwamba na sisi tuwe na mabondia.